Mamlaka ya kitaifa ya kampeni dhidi ya matumizi mabovu ya pombe na dawa za kulevya nchini, yani NACADA, jana usiku walifanya uvamizi katika eneo la burudani la Paris Lounge lililoko barabara ya Lang'ata jijini Nairobi. Wakati wa operesheni hiyo, maafisa walitiwa mbaroni ama walifanikiwa kutia mbaroni mitungi 39 ya shisha, katoni 11 za mkaa, katoni 12 za ladha tofauti na vilevile 13 za kubeba mkaa. Watu wawili, muuzaji na msimamizi, vilevile walikamatwa. Hatua hii ni mojawapo ya juhudi za NACADA za kutekeleza marufuku ya shisha ambayo ilianza kutumika mwaka 2017 na hivi karibuni kupigwa jeki na mahakama ya rufaa baada ya wauzaji kuenda mahakamani kupinga marufuku hiyo. Marufuku hiyo inakataza uuzaji, ukuzaji na utumiaji wa shisha nchini Kenya kutokana na athari za kiafya, ikiwa ni pamoja na kuathiriwa na kemikali zenye sumu na kuongezeka kwa hatari ya magonjwa ya kupumua. NACADA imesisitiza dhamira yake ya kuimarisha utekelezaji kote nchini ili kuhakikisha wanazingatia marufuku hiyo. Mamlaka hiyo inawataka wafanyi biashara kuepuka kujihusisha na biashara ya shisha ili kuzuia malumbano na serikali.
Gazette Notice number 292 of 2017 is in force. This is because our Court of Appeal in December managed to throw away the petition that had been filed against that particular Gazette notice. So that means that Gazette notice is in effect, and we are therefore here to enforce it. So this is a warning that we are giving to other sellers, manufacturers, and those who offer shisha for sale and use, that we are coming to you. Now that the law allows us to enforce this, we are coming to you. We want to ask all Kenyans and all business people that it is illegal to deal in shisha.